Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu, familia ya Mungu, watoto wa Mungu. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Naitwa Mchungaji Daudi Maila Magolima kutoka kanisa la Mennonite Tanzania, Dayosisi ya Mashariki, Jimbo la Kisota. Nichukue nafasi hii kukukaribisha kwenye kipindi chetu kinachosema Amka na Bwana au Anza na Bwana, katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Kipindi kilichopita na bado naendelea kuzungumza na wewe kwamba kabla ya ufufuo wa Yesu kuna mambo yaliyotokea kwa wanafunzi wa Yesu. Kipindi kilichopita nimeongea na wewe kwamba wapo wanafunzi waliomwacha Yesu na wapo wanafunzi ambao hawakumwacha Yesu. Sasa leo naongezea kipengele kati ya wanafunzi waliomwacha Yesu kwenye maisha yao kulitokea nini? Ndugu mpendwa, wanafunzi walioamua kumwacha Yesu na wakarudi nyuma, nilisema imani yao ilikuwa mfu, imani yao haikufanya kazi tena. Tuko sawa? Wanafunzi walioamua kumwacha Yesu, na kwa kuwa waliamua kumwacha Yesu wakarudi nyuma, imani ikafa. Jambo lililotokea la muhimu tena ambalo unahitaji ulielewe, tusifurahie tu kufufuka kwa Yesu kwanza, tuangalie hao wanafunzi wa Yesu walipitia kipindi gani? Kuna kipindi wamekipitia, kipindi kigumu sana. Watu waliamua kuacha wokovu wao, waliamua kuacha imani yao kwa sababu tu kile walichokitegemea Yesu akifanye, jinsi walivyokuwa wanataka Yesu hakufanya. Kwa walivyoamua kumwacha Yesu, ikatokea miongoni mwa wale wanafunzi walikuwepo wanafunzi wawili ambao walikuwa wanaelekea Emau. Maandiko yanatuambia wale jamaa wakapoteza matumaini waliokuwa nayo wakiyategemea kwa Yesu Kristo. Sikiliza, walipoteza matumaini waliokuwa nayo au wameyajenga kwa Yesu Kristo. Wakaona Yesu tena siyo tumaini lao. Tumaini, walipoteza tumaini. Hawakuwa tena na tegemeo la kumtegemea Mungu, kumtegemea Yesu kwenye maisha yao. Waliona Yesu hana chochote sasa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposoma Luka 24 mstari wa 21, kuna kitu hapo tunakiona. Wakati hao wanafunzi wanatembea wanaelekea Emau, wanazungumza wao kwa wao jinsi walivyokuwa na tumaini kwa Yesu, jinsi walivyokuwa wanamtegemea Yesu, lakini matokeo yake wanafunzi hawa wamepoteza tumaini kwa Yesu. Wanaona sio yeye yule waliyekuwa wameweka tumaini kwake kwamba ndiye atakaye waokoa, ndiye atakaye wasababisha wawe huru, ndiye atakayesababisha wajikomboe kwenye taifa la Israeli. Andiko la Mungu linasema hivi, Luka 24 mstari wa 21, nitasoma Luka 24 mstari wa 21. Nalo neno la Mungu linasema hivi: nasi tulikuwa tukitumaini ya kuwa yeye ndiye atakaye wakomboa Israeli. Zaidi ya hayo yote, leo ni siku ya tatu tangu yalipotendeka mambo hayo. Tena wanawake kadha wa kadha wa kwetu walitushutusha, wakapoteza matumaini. Hao wanafunzi, ingawa walipata habari za wanawake waliokwenda kaburini, lakini hawakuamini habari za wale wanawake. Nakumbuka ndugu mpendwa, enzi hizo kwenye taifa la Israeli Awe ni mwanamke ana uwezo wa namna gani, aseme nini, wanaume hawatamwamini anachokisema. Kwa hiyo hawa wanafunzi wawili waliokuwa wanaelekea Emau wakawa wanaongelea habari za Yesu Kristo, jinsi walivyokuwa wanamwamini, jinsi walivyokuwa wameweka tegemeo kwake, jinsi walivyokuwa wanajua kwamba huyu ndiye atakayetukomboa, huyu ndiye atakayetutoa kwenye utumwa. Sasa wanaelezea jinsi walivyokuwa wanamwamini, na sasa hakuna maana yoyote kwamba huyu Yesu hana chochote, hana uwezo wowote. Tulimtumainia, tulimtegemea, tulijua kwake kuna usalama, tulijua kwake kuna amani, kuna ushindi, kumbe hamna lolote. Alikuwa ni mtu tu wa kawaida, amechezea tu akili zetu, amepoteza muda wetu. Walitaka Yesu atende kama wao wanavyotaka. Hawakutaka kuvumilia na kusubiri kama Yesu alivyowafundisha ya kwamba mtalivunja hekalu hili, lakini siku ya tatu litakuwa limesimama. Wanafunzi hawakufikiria hivyo, hawakusubiri angalau siku tatu zipite. Wakachoka, wakakata tamaa, wakamwacha Yesu, wakapoteza tumaini kwa Yesu, wakashindwa kumtegemea, wakashindwa kuvumilia, wakaamua sasa kila mmoja kuongea vya kwake anavyojisikia. Kama wewe ndugu mpendwa, unaweza ukaamua kabisa usimtegemee Yesu. Kuna vitu ulivyokuwa umeviweka kwake, unavitazamia kuvipata kwake, umeshindwa kuvipokea. Yesu mwenyewe hajaamua kuvitekeleza, hajaamua kukupa, hajaamua kuvitenda. Wewe unataka atende unavyotaka, na Yesu kama hatatenda. Yesu atatenda kama anavyotaka. Ndivyo ilivyokuwa kwa wanafunzi wa Yesu. Ilivyofika wakati wa Yesu kutenda kama alivyokuwa anataka kutenda, au Mungu kutenda kama alivyokuwa anataka kutenda juu ya Yesu Kristo, Mungu akatenda. Lakini ndugu wapendwa, kabla Mungu yeye mwenyewe hajaamua kutenda, kuna kipindi ambacho wanafunzi wa Yesu Kristo wamepita kwenye changamoto kubwa. Wameamua kumwacha Yesu Kristo, wameamua kurudi nyuma, wameamua kuiacha imani yao. Lakini ndugu mpendwa, ninachofurahishwa na wao wanafunzi, ingawa walikata tamaa, ingawa walirudi nyuma, ingawa walimwacha Yesu Kristo, wakakosa tumaini kwa Yesu Kristo, waliposikia Yesu amefufuka, wakaamka tena, wakaanza safari tena upya. Ninakusihi na wewe ndugu mpendwa, uliyekata tamaa, uliyerudi nyuma, uliyeanguka, inuka ukasonge tena mbele, ukaifanye kazi ya Mungu kama ulivyokuwa ukiifanya katika jina la Yesu Kristo. Mungu uliye hai, oh Kristo uliye hai, usipoteze matumaini kwa Yesu. Matumaini kwa Yesu yapo. Ametuambia atakuja mara ya pili. Watu walimuona anapaa kwenda mbinguni, ndipo malaika wakasema kwamba jinsi mnavyomuona anapaa ndivyo atakavyorudi tena mara ya pili. Ndugu mpendwa, kitu hicho kiliwajenga sana tena wanafunzi wa Yesu Kristo, kiliwafanya kuwa imara tena, kiliwafanya tena wamtumainie Yesu, wamtegemee Yesu, waone Yesu ni mwokozi wao, waone Yesu ni mshindi kwenye maisha yao, waone Yesu ndiye pekee aliyeweza kushinda mauti katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Ndugu mpendwa, asubuhi njema, nazidi kukuombea mwana wa Mungu, weka tumaini lako kwa Yesu. Usiwe kama hao wanafunzi ambao walipoteza tumaini lao kwa Yesu Kristo, wakaanza kuongea tu ovyo ovyo. Kumbe wakati ulikuwa hujafika wa Yesu kujifunua, wa Yesu kujidhihirisha kwamba mimi ndiye niko ambaye niko, mimi ndiye niliyewaambia mtalivunja ili hekalu, mtalisimamisha kwa muda wa siku tatu, na kweli akalisimamisha katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Tukufu wa Mungu ukakufunike na kukulinda na kukupigania na kukutetea. Ndugu mpendwa, usipoteze tumaini kwa Yesu. Weka tumaini lako kwa Yesu hata kama unapita kwenye changamoto. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen.